Na glasi kama design hii, glasi kama hii, unaona? Unaiona? Eh? Hiyo ni glasi, haipasuki. Kwa hiyo nina vyombo ambavyo ni vyombo vya uhakika. Kwa jina naitwa Shija Tajiri Vunja Bei. Nimefika hapa leo hospitali ya hapa, nimekuja, lengo langu ni kuja kupongeza serikali yetu ya awamu ya 6 kwa kuiunga mkono kwa kuwapa zawadi watumishi. Kwa hiyo leo kilichonileta hapa ni kuwapa zawadi watumishi wa hapa hospitalini. Nimewapatia sukari na vyombo kwa ajili ya matumizi ya nyumbani. Mimi nalenga kwa ajili ya watumishi kwa sababu watumishi nawapongeza kwa sababu wanamsaidia rais wetu, wanafanya kazi nzuri, na ukiangalia serikali yetu imewekeza sana kwenye upande wa hospitali, kwenye mahospitali imewekeza sana kwa kuleta madawa na kujenga mahospitali. Yamejengwa Tanzania hii, yamejengwa mahospitali mengi na serikali imeweka nguvu kubwa upande wa afya. Kwa hiyo mimi kama Shija Tajiri Vunja Bei nikaguswa, nikaona kwamba mimi nije ni support kuwapa moyo wafanyakazi ili waendelee kumsaidia mama kwa kuwapa zawadi ya vyombo na sukari kwa ajili ya matumizi ya nyumbani. Mpango wa kwenda mikoani upo, na hapo nyuma niliwatangazia, niliwaambia kwamba nikitoka hapa nitaelekea Arusha, nikifika nitaanzia kwa Mheshimiwa Makonda, nitamuomba nitoe zawadi kwa watumishi wake. Lakini pia Mheshimiwa Makonda anafanya kazi moja nzuri sana. Mimi kama Shija Tajiri Vunja Bei nitampelekea zawadi ya vyombo vya ndani bure, kwa sababu yeye ndio amehamia kipindi hicho huku. Najua kabisa kwamba nikifika pale nitatoa zawadi ya kwa ajili ya watumishi kama nilivyofanya hapa, lakini vile vile nitampongeza Mheshimiwa Makonda kwa kumpa zawadi kwa ajili ya matumizi yake ya ofisini. Mimi ninauza vitu kwa bei nafuu, ndio maana nikaitwa Shija Tajiri Vunja Bei. Na mfanyabiashara mwingine hasubutu kwenda kubeba sukari kwenda kuwagawia wafanyakazi bure. Lakini mimi kwa sababu naitwa Shija Tajiri Vunja Bei, ndio maana ninaweza wa kubeba sukari na kuwapa wafanyakazi bure na kuwapatia zawadi ya vyombo vya ndani bure ili waendelee kusaidia serikali yetu vizuri. Mimi vitu vyangu nauza original. Na lingine, mimi kwa mtu ambao hanifahamu ndio anaweza akashangaa, lakini kwa mtu ambao ananifahamu, biashara hii mimi nimeanza nikiwa mtoto mdogo, nimekulia kwenye hii biashara. Mmenielewa? Nimeanza nikiwa mdogo, lakini tu nataka nikuhakikishie kwamba mtu anaponunua mfano bidhaa kwangu, kwanza nampa risiti ya mashine. Nampa risiti ya mashine na nampa guarantee. Kama kitu chake ikitokea kimeharibika, anaruhusiwa kukirudisha. Lakini mimi nakuhakikishia kwamba vitu vyangu ni vitu original. Na mimi unaponiona hapa, sio kwamba kwa Dar es Salaam tu. Mimi nimefanya biashara hii Tanzania nzima. Na hisi ukipiga simu kuanzia leo ukasema upige simu Mtwara, utaambiwa tunamfahamu. Ukipiga simu ukasema Mbeya ama Sumbawanga, ukipiga simu Sumbawanga utaambiwa Shija Tajiri Vunja Bei tunamfahamu. Kwa sababu mimi nina support sana serikali ya awamu ya 6. Nimezunguka nchi hii unayoona, nimezunguka kote. Ukipiga leo simu Ngara, utaambiwa tunamfahamu. Ukipiga leo Bukoba, utaambiwa Shija Tajiri Vunja Bei tunamfahamu. Umenielewa? Kwa hiyo vitu vyangu nakuambia kwamba ni vitu original, na mtu akihitaji kutaka kujua kununua labda vitu vyangu, basi andike namba yangu. Namba yangu nahitaji 0764 49 11 37. Andika Shija Tajiri Vunja Bei. Mimi napatikana Mwanza, lakini kwa sasa hivi niko huku Dar es Salaam. Nimefika huku Dar es Salaam kwa sababu huku ni jiji. Nimefika kwanza, nimeona kwamba nianzie kwenye kitofu. Kwa hiyo nimeanzia kutoa zawadi Muhimbili. Umenielewa? Nilipotoka Muhimbili nilienda makao makuu ya trafiki. Kwa sababu trafiki niliona niwapendelee kwa sababu wanakusanya mapato barabarani. Kama una gari lako bovu unapigwa faini. Hata mimi nikitembea na gari bovu, gari langu linaruhusiwa kupigwa faini. Ndio maana unaona natembea na gari jipya. Naomba ulikague kwanza hata tairi. Zunguka uangalie. Sio kasema kwamba labda na nani, zunguka waliangalie gari langu, gari jipya. Kwa hiyo unapotembea na gari bovu lazima upigwe faini. Nikawapongeza sana jeshi la polisi kwa kazi nzuri wanaofanya kukusanya mapato kuweka serikalini. Mimi ninakuwa na bidhaa aina nyingi sana. Nina mafriji, nina majiko ya gesi, nina rice cooker, nina pressure cooker, nina mashine za kufulia nguo, Nina vikombe kwa ajili ya kutumia, kwa ajili ya kunywea chai. Nina vikombe vya Frensi, vikombe ambavyo ukidondosha hivi havipasuki. Nina glasi kama design hii. Ngoja nikuonyeshe mfano. Nina glasi kama design hii. Glasi kama hii, unaona? Unaiona? Hiyo ni glasi, haipasuki. Kwa hiyo nina vyombo ambavyo ni vyombo vya uhakika.